Watu usiwazuie kusema, lakini watu wanaposema, hebu jaribu kujitafakari. Kama uko sawa, endelea na Mungu wako. Lakini kama kuna mahali unakakosa fulani, basi karekebishe, halafu uendelee na Yesu wako. Mapito ni kipimo cha imani. Amen.
Lakini aliyekuja kuthibitisha kuyaongea mamake mzazi. Bila shaka ukimsikiza vizuri kwa umakini mamake mzazi utagundua uchungu wa mwana aujuae mzazi. Utagundua kabisa uchungu wa mwana aujuae mzazi. Bila shaka kwa alivyoongea mama yake, alivyoongea Beatrice Mwaipaja, alivyoongea mama yake, utagundua sababu aliyekuja kuwa sababu ya mpaka Martha Mwaipaja amefikia huku alikofikia ni yule binti, ni yule binti Joan anayejiita mtoto wa Martha Mwaipaja. Utagundua ni kale katoto, na kaita katoto katika Bwana, ndiko kalikokuja kusababisha na kuweka yote haya, kuchomeka chomeka vya kuchomeka na mengine kibao anayoyafanya. Mimi nataka niongee hili jambo, niongee ya kwamba haya yanayotokea pana jambo la kujifunza. Pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza. Lakini pia tukumbuke ya kwamba na Biblia imeshawahi kuandika miaka ya nyuma, elfu na elfu ishaiandikwa katika Timotheo wa kwanza 5:8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Huyu mama kaongea jambo kwa kathibitisha ya kwamba aliyoongea Biti ni mambo ambayo ni ya kweli, wala hajatunga wala hajabuni. Kaongea vitu ambavyo ni halisia, ni kweli, pia ni halisi. Bila shaka Martha Mwaipaja anahitaji msaada. Anahitaji msaada wakati fulani unaweza ukawa kwenye kifungo fulani, ama unaweza ukawa kwenye eneo fulani ambalo unahitaji msaada, lakini wewe uliyepo kwenye hilo shimo usijione kama upo shimoni, na ukaona wanaopambana kutaka kukutoa kwenye hilo shimo ukaona kama vile ni ndo wanaonidumbukiza zaidi, wanaonidumbukiza kwenye shimo. Bila shaka anahitaji msaada sana, anahitaji msaada sana. Lakini kuna nini nyuma ya haka katoto, haka kabinti? Kuna nini nyuma yake ya? Kuna nini nyuma ya haka kabinti? Maana mamake alivyoongea, ukimsikiza kwa makini utaona sababu ya yote, yani mpaka Martha akafikia eneo hilo, sababu ya yote ni haka kabinti. Na ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yani mama mzazi kutokupafahamu nyumbani anapoishi mwanae ambaye ni star ni kitu ambacho si cha kawaida. Si cha kawaida, si cha kawaida kabisa kabisa kabisa. Si cha kawaida kabisa kabisa. Yani wakati fulani si cha kawaida. Naongea hiki kwa uchungu kwamba si kitu cha kawaida kabisa.
Mama mzazi kuto kupafahamu anapoishi mwanaye ambaye ni star sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida. Yani ni kifungo ambacho unahitaji msaada, yani unahitaji kusaidika kwa hali na mali, kwa namna yoyote. Sio kitu cha kawaida kabisa. Pana jambo la kujifunza kwenye hizi familia, pana jambo la kujifunza. Ukimsikiza Beatrice utagundua kabisa kwamba ametimiza lililokuwa moyoni mwake, ametimiza kabisa. Hakuwa na uwezo wa kwenda moja kwa moja direct, kwenda moja kwa moja kuongea naye kwa sababu ya kale kabinti. Imemlazimu aongee moja kwa moja kwenye media, moja kwa moja kwenye madhabahu. Lengo, kwa nini kaongea hayo? Kaongea ili kupata msaada. Yaani kaliongea hadharani, kaliongea kwenye media, kaliongea madhabahuni. Lengo na nia yake ni dada yake apate msaada, asaidike, dada yake anusurike, atoke kwenye hilo shimo, kwenye hilo shimo alilotumbukia, yani alilotumbukizwa, alilotumbukia, yani aidha katumbukizwa au katumbukia kwa kupenda ama yani kwa kutokujua ama kwa kujua, kwa kupenda ama kwa kutokupenda. Anahitaji msaada sana. Martha Mwaipaja anahitaji sana msaada sana. Yaani wakati fulani mtu unapomsaidia, unapotaka kumsaidia ama unapopambana kutaka kumsaidia, wakati fulani itaonekana wewe ndo inatakiwa usaidike, wewe ndo mchochezi, wewe ndo mchonganishi wakati fulani. Lakini akija kutoka kwenye hilo shimo, akija kutoka kwenye hilo pango alilopo, ndipo baadaye ama akaja kufumbuka macho, atakuja kugundua kabisa kwamba hapa. Na kuwashukuru sana waliopambana kumtoa kwenye hilo shimo. Lakini kuna nini nyuma ya huyu binti? Kuna nini nyuma ya huyu binti? Inawezekana moja kwa moja kuna kitu ama kuna siri iliyopo nyuma ya pazia. Kwa nini huyu binti abwatuke bwatuke mitandaoni, yani abwatuke, yani kikawaida ni kweli Martha hajaongea, haongei, kanyamaza. Lakini sidhani kama una lengo la kunyamaza, sidhani kama unaweza ukamwacha mtoto wako abwatuke bwatuke ya kubwatuka kwa mama yake mdogo. Sidhani kama unaweza ukamwacha, sidhani kabisa. Anabwatuka bwatuka kwa sababu anajua Martha Mwaipaja sio mama yake mzazi, na inawezekana kuna siri iliyojificha nyuma, kuna siri iliyojificha nyuma yake, nyuma ya haka kabinti. Inawezekana kuna siri iliyojificha nyuma yake ambayo hatujui, ambayo mbele siku si nyingi tutajua siri iliyojificha nyuma ya haka kabinti kanako sema Martha ni mama yake mzazi, na kanasema ni mama yake mzazi wa kumzaa, na mama yake Martha Mwaipaja anasema kale kabinti no binti Beatrice Mwaipaja anasema yule binti hamfahamu, hamjui, wala hawana hata undugu. Mama yake Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja anasema yule alikuwa ni mfanyakazi wa Martha Mwaipaja, mfanyakazi tena wa ndani. Kuna siri iliyojificha nyuma yake, kuna siri ambayo Kuna jambo tutajifunza, kuna jambo la kujifunza, pana kitu cha kujifunza, pana kitu cha kujifunza. Kama mamake Martha Mwaipaja akaongea hivyo kwamba yule binti alikuwa ni mfanyakazi wa ndani. Je, huyo mfanyakazi wa ndani, huyo binti kampa nini Martha Mwaipaja? Kamwekea nini Martha Mwaipaja hata ikafikia level na hatua ya kumsahau mama yake mzazi na huyo binti kuanza kutaka kujua kila kitu ambacho Martha Mwaipaja alishawahi mama yake, na kuanza kuviteka hivyo vitu, kuanza kutaka kuvichukua hivyo vitu, kuanza kutaka kuvinyang'anya. Mama yake akasema mpaka kiwanja alichonunuliwa na Martha Mwaipaja, mtoto wake huyo binti alitaka, sijui ameshafanikisha, sijui bado, alitaka kumnyang'anya. Kuna siri iliyojificha nyuma yake ambayo naweza nikasema siku si nyingi tutajua. Siku si nyingi tutajua, kwa sababu yameshaanza kuzuka, kuvuma, kutamba, huyu ambaye ni mchungaji, sijui ni mchungaji, sijui ni prophet, sijui kainuka akasema kuna mwimbaji alifumaniwa Kongo akisagana na binti ama na mtoto ambaye anajitambulisha kwamba ni mtoto wake. Sasa pana jambo ambalo laweza kutokea ambalo wengine sote tukajifunza. Hapo pana kitu cha kujifunza ambacho nina imani kila mtu atajifunza. Lakini pia wote waliomwataka Beatrice Mwaipaja kwamba ilikuwa na ulazima gani, mamake mzazi kashafafanua ya kwamba we fikiria hata ungekuwa ndo wewe, ungekuwa ni wewe una mtoto star, ungekuwa ndo wewe sasa ndo mzazi wake. Hivi inaingia akilini hata nyumbani pake haupafahamu kwamba walau hata unajua kabisa ni mtaa ule pale, ila ni nyumba ile pale, haupafahamu kabisa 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 anapokaa. Jiulize, inaingia akilini hiyo? Inaingia akilini hiyo? Bila shaka haingii akilini kabisa. Ndio maana nasema nini kilicho nyuma ya huyu binti? Kitakachokwenda kutokea ni kitu ambacho tutajifunza. Na wengi wengi wanamshutumu huyu binti ya kwamba kubwatuka bwatuka kwake kunaweza kukaja kukamponza. Lakini pia huyo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini hana mpango hata wa kuokoka. Inawezekana ana mpango huo, lakini sidhani hapo, sidhani. Nini kilicho nyuma ya huyu binti na Martha Mwaipaja? Hapo aweka question mark. Nini kilicho nyuma yao? Nini kilicho nyuma ya huyu binti? Hapo pana la kujifunza, la kujiuliza. Lakini litakalo kwenda kutokea ni jambo ambalo wengine sote tutajifunza. Wengine sote tutajifunza. Ninaamini kabisa, ninaamini kabisa, ninaamini kabisa maandiko hayakudanganya wala hayakusema uongo pale aliposema asiyewatunza wa nyumbani mwake, hasa moja amekaa na imani, yani wale wa nyumbani mwake. Moja, jambo la kwanza, amekaa na imani.
Tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Yaani yule asiyeamini anaweza akawa ni angalau afadhali kuliko huyu aliyeamini na akawasahau kabisa wa nyumbani mwake. Naamini tutakwenda kujifunza jambo. Nini kilicho nyuma ya haka kabinti? Nini kilicho nyuma yake? Huo ujasiri, hiyo power kanaitoa wapi? Kwanza kutukana, kupatuka, patuka, kupatuka, patuka, patuka, patuka. Huo ujasiri kanautoa wapi? Je, anapandikizwa na Martha Mwaipaja? Ama kuna nguvu gani iliyo nyuma yake inayompandikiza abwatuke hayo anayobwatuka? Mbili, je, anapandikizwa na nani mpaka kumshauri Martha Mwaipaja asimkumbuke kabisa mama yake mzazi? Tatu, hiyo power anaitoa wapi ambayo inamfanya awe na ujasiri ambao na ujasiri kwamba wa kumjibu, kumtukana mama yake mzazi Martha Mwaipaja? Kuna kitu ambacho kipo nyuma yake ambacho hicho kitu kikishatokea wengi tutajifunza jambo. Huo ujasiri anautoa wapi? Hiyo nguvu anaitoa wapi? Huo ushauri anaoshauriwa, aidha anashauriwa au hashauriwi, anautoa wapi? Je, anashauriwa na Martha Mwaipaja afanye hivi ili ionekane sio yeye kafanya? Yani je, ni Martha Mwaipaja anamtumia huyo binti kufanya yote anayoyafanya, yeye kakaa kimya ionekane ana hekima, hajibujibu, haongei, ili hali kuna mtu anakuwa ndo kama kinywa chake? Hiyo nguvu anaitoa wapi huyu binti? Pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza. Na wote waliomtukana Beatrice Mwaipaja kwa clip ya mama yake, naamini kabisa mpaka sasa wanaona haya, wanaona haya kabisa. Lakini pia huyu binti kashauriwa na nani mpaka kupata ujasiri wa kumwambia Martha Mwaipaja kwamba yule sio mama yako mzazi? Hiyo power, hiyo nguvu, hiyo imani, huo ujasiri kautoa wapi? Je, ana watu walio nyuma yake au kuna watu wanaomshawishi, wanaomshauri, au ni Martha Mwaipaja mwenyewe kamshauri hayo? Pana jambo hapo, pana jambo. Je, ni yeye mwenyewe anamshauri? Ni yeye mwenyewe Martha Mwaipaja anamshauri, anamwambia, anamchochea aongee hayo, abwatuke hayo anayobwatuka? Pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza, la kujifunza kabisa, la kujifunza kabisa. Kama yani, pana jambo la kujifunza kabisa. Hauwezi ukawa na power kama mtoto ya kumwambia, ya kushauriwa na kamtu na kajitu ambako kemkuja siku mbili tatu kakakwambia huyo sio mama yako mzazi, na wewe kabisa ukapata power, ukapata ujasiri wa kumuuliza mbona wanasema wewe sio mama yangu? Sidhani kama unaweza ukawa na power hiyo, sidhani. Pana jambo la kujifunza, pana jambo la kujifunza kwenye hizi familia, pana jambo la kujifunza. Ningetamani sana, ningetamani sana, ningetamani sana yasije yakatokea ya kutokea mabaya. Ningetamani sana haya mambo, hili sekeseke liishe kwa namna ambayo kila mtu atasema sasa hizi familia, kila mtu atasema kwamba Ni afadhali yameisha, afadhali yameisha, afadhali wapatane. Yani wapatane tu, wapatane tu, wapatane tu, familia zipatane tu. Martha Mwaipaja, Beatrice Mwaipaja, mamake mzazi apatane tu. Sidhani kama unaweza ukawa na ujasiri wa kusema nina Mungu, nina Mungu, ukawa unatembelea gari ya milioni 100, maisha yako ya kifahari, mijengo yako ya kifahari, na ukawa unawasaidia walio wa pembeni, ili hali mama yako mzazi anaishi kwa shida, ili hali mama yako mzazi anaishi kwa tabu na mateso, ili hali mama yako mzazi anapata huzuni nyingi, anateseka, anaishi kwa tabu, duka lake limefilisika. Sidhani kama unaweza ukawa na ujasiri wa kusema nina Mungu, wa kusema nina Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu. Mama yake mzazi kasema kwamba alikuwa na moyo huu wa kujitolea, ila alivyoingia tu huyu binti, basi seke seke na mambo ndiyo yakaanzia hapo. Huyu binti na hoji, huyu binti nyuma yake kuna nani? Nyuma yake yupo nani? Kampa nini Martha Mwaipaja? Kashauriwa na nani? Au Martha kapenda mwenyewe? Nyuma kuna jambo, nyuma kuna siri iliyojificha ambayo hatuijui. Hivi punde itakwenda kujulikana, na ikijulikana kila mtu atasema afadhali nimejifunza jambo, nimejifunza jambo. Niishie hapa, niseme neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Katika hili sekeseke tujifunze jambo. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote.